Malkia, Malkia, una shida, una shida kubwa, una shida kubwa Malkia.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Unahitaji
Kwani ilikuwa ni lazima mimi na kuendana?
Sasa hapa kijijini hapa wote ndio nataka nibaki mimi mwenyewe nitawale hapa, sawa? Unaona vipi?
Lakini sasa utaumiza wananchi.
Kuna kuumiza hapo. Hapo wananiogopa sana. Na mimi ndabaki nikuwa muongozi tu paka dakika za mwisho. Cheusi.
Yeah.
Unajua, unaona hii mashamba yote hii. Ndio nataka nitawale hapa yote, hii mashamba yote.
Nimeona.
Nataka nitawale. So
Unataka kupita mpaka kwa hiyo kingdom yao wengine.
hapo nataka nihakikishe mimi ndio kusema, sijui kama umenipata. Na sasa tuondoke twende. Twende hivi.
Nenda nenda vilaza chichi. Ona basheta da vilaza chichi. Komanda mwana mujisalelo kanoga. Komanda mwana mujisalelo kanoga. Komanda mwana mujisalelo kanochi. Komanda mwana mujisalelo.
Malkia,
Naam dada. Unatafuta nini huku?
tumekuwa nyumbani tumeboeka, tukaamua tuje twende tutembee. Sikuje twende tutembee.
Haya, sawa dada.
Njoo.
Sasa mimi nilikuwa nimekuambia ni hivyo, sasa ndio nilikuwa nataka ikuwe hivyo. Nataka mimi mwenyewe nibaki tu nikuwa niongoze tu sasa. Unaona? Yeah.
Na mimi naye kama ndugu yako unanipea nafasi gani hapo kwa hiyo uongozi wako?
Unajua tunasema ndio tunaanza, sawa?
Yeah.
Au nakaa kina nani hapa?
Malkia wa ile kijiji nyingine.
Watu waone.
Hayo, lakini dada, unaonaje uongozi wangu?
Uongozi wako uko poa. Wanakijiji wanakusifia, wanakupenda. Kwa kweli uko poa.
Hey, ni vizuri. Na dada, nao ni kina nani? Na mbona ni kama unakuja katika kijiji chetu?
Unakaa natoka kijiji nyingine,
Kijiji kipi?
kijiji cha Mbezi.
Hai, twende tukaone. Wewe ni nani? Unafanya nini katika kijiji chetu? Umeona zile mti ndio mpaka, sijui mafaulu aje kuingia kwetu.
Kwanza kabisa, samahani, naitwa Mpole.
Naitwa Cheusi.
Ningependa kujua jina lako.
Naitwa Malkia Dana, natoka katika kijiji cha Songa Mbele.
Tunaweza tukaongea wawili.
Tanipa muda, tutaongea siku nyingine.
Natamani tuongee sasa hivi.
Si leo, tutaongea kesho.
Kwa nini usiwe tu? Kwa sababu ni dakika tu.
Nina shughuli, tutaongea kesho. Nimekuagiza.
Lakini nakuomba tu.
Haya, ni sawa, tutazungumza. Naona unakaa mfalme. Na unatoka kijiji gani?
Mimi ni mfalme wa kijiji cha Mbezi.
Kijiji cha Mbezi?
Yeah.
Hicho kijiji kiko upande gani?
Si mbali, ni kule nyuma mahali umetoka, umeona tukitokea huko.
Na mlifaulu aje kupita mpaka?
Unajua kuna kujisahau na kupita, si kupenda kwetu. Hata tumeshangaa sana tumeingia kwingine. Nimetokea kukupenda. Na ningehitaji upendo wako.
Haiwezi wezekana. Hiyo ni kujenga mahusiano mabaya katika kijiji changu na chako.
Lazima itawezekana kwa sababu kama mimi nimeamua mwenyewe, mbona isiwezekane?
Sasa wewe utaamua aje? Ni wewe ni mfalme wa upande wa pili na mimi ni malkia wa hiki kijiji. Hakuna vile tutapatana.
Kwa nini isiwezekane?
Kwani ilikuwa ni lazima mimi na wewe kupendana?
I wish angenijua mimi nani.
Cheusi hapa.
Kuu, sijui penye wako.
Haujui penye wako? Utakuwa unamaanisha ni kazi yako nini? Sawa, twende.
Kwani Malkia Dana ako wapi? Wewe ukiona alikuwa anazungumza nini?
Mkuu, naitwa.
Malkia mkuu yuko wapi?
Sielewi yupo wapi. Nataka mwende mtafute haraka iwezekanavyo. Haraka!
Sawa mkuu. Malkia hayupo, inabidi tumtafute. Nafanya nini kwenye hiki kijiji? Nyinyi mnakaa ni wageni. Ruhusu. Haturuhusu watu wageni kwenye hiki kijiji.
Si kwa ubaya, tumepotea njia.
Usipoteze muda, tuongelea mbele ya malkia.
Umetoa wapi hawa?
Ah, Malkia, hao watu wanakaa wageni kwenye hii kijiji na turuhusu watu wageni kwenye hii kijiji.
Wamewezaje kufika hapa?
Hatuelewi wamefikaje hapa.
Waweke ndani.
Nini mbaya bwana?
Mfalme amekamatwa.
Amekamatwa? Nimweleze mfalme. Samahani mfalme, kuna habari nimezipata mfalme Cheusi ameshikwa.
Taarifa hizi umezipata wapi?
Tatizo ni
Nenda uniitie.
Mfalme anakuita.
Taarifa gani nasikia?
Mfalme Cheusi amekamatwa.
Amekamatwa?
Eh.
Sawa, nenda. Muongozani na wenzako mtafute mfalme Cheusi. Taondoka.
Nani hawa tena? Nenda kaniitie wale walinzi. Hawa watu walipatikanaje humu ndani?
Hawa watu ni wageni kwenye kijiji na turuhusu watu wageni kwenye kijiji chetu.
Haya, ni sawa. Na nyinyi siku ile si niliwaona, ni kama niliwaona mahali. Si nyinyi mlikuwa na mfalme? Na mmepatikanaje katika kijiji changu?
Samahani, ile siku tukiwa na mfalme tulipotea kidogo na tukajipata kwenye kijiji chako.
Mkajipata huku?
Malkia, naweza toka kidogo kwenda kutembea.
Naam dada. Dada, unaweza ondoka na ukuwe makini.
Asante.
Kuja tufike.
Ukiona hao watu walikuwa wanatafuta nini kwenye kijiji chetu? Ama kuna kitu wanapanga, lakini sina uhakika. Ah, tuyaache hayo.
Oya, askari. Wewe unaonaje hii mpangilio venye naenda?
Na mkuu inaenda vizuri.
Ndio vizuri, lakini kuna jambo ambalo iende vizuri. Kama Cheusi ameshikwa, itakuwa inaendaje vizuri?
Mkuu, tunaweza fanya plani yote ya ukolewa.
Unajua jambo hili linasumbua sana.
Kwa nini?
Sana, linasumbua sana.
Sasa tufike hapa tujienjoy, alafu turudi nyumbani.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa poa.
Kwa poa.
Unaitwa Mpole? Labda unaitwa nani?
Naitwa Malkia Tano kutoka kijiji cha Songa Mbele.
Unafanya nini katika hii mali?
Nimekuja kujienjoy tu.
Unajijua huwezi kuogopa.
Hapana, siwezi.
Wewe ni msichana mrembo sana, nimeona hata nikuona kwanza mwanzo rangi kastuka.
Asante kwa kunisifia mimi ni mrembo. Lakini hapa hakuna kenye inatisha mtu. Unaweza tembea ndani, unaweza ogelea, unaweza oga, haina shida.
Alafu unaona sasa nimewahi kuona mahali sana. Wewe ni dada ya Queen?
Yeah. Ndio maana naitwa Malkia Tano. Mimi ni mdogo wake.
Okay. Okay. Alafu unaona tabia yako iko mzuri sana, ndio maana roho yangu nimekupenda mimi.
Asante kwa kunipenda.
Sasa unajua kuna kitu moja nimejaribu kukaa chini nikaona kweli mimi mwenyewe siwezi nikamiliki, lazima niwe na mtu mshikaji kama wewe.
Si mbaya kwa kunipenda. Nashukuru kwa upendo wako.
Asante. Pia mimi nimefurahi sana kwa kunipenda pia.
Karibu. Kama nimefurahi kwa kunipenda.
Ai, tunaweza tukalinda tuseme kijiji tukiwa na wewe, labda watu watuogope pia. Si unajua mimi kijiji yangu watu wananiogopa sana, watu wananiogopa sana, lakini nikipata mtu kama wewe mambo itakuwa mzuri sana.
Ah, ukweli. Nafurahi kusikia hivyo.
Kwanza hata watu wakikuona tu hivi wanasema kweli huyo Mpole alipata mtu mzuri sana.
Na naona kijiji chenu kinaongozwa vizuri. Na najua ndugu yako ndiye anaongoza kile kijiji. Mnatumia mbinu gani kuongoza kile kijiji?
Tafadhali Malkia, naomba utuachilie.
Kuachilia si shida, lakini nataka nijue mnaongozaje kile kijiji. Siponieleza kila kitu, mtaendelea kukaa hapa ndani hadi mwisho wa maisha yenu.
Malkia, nakueleza kila kitu.
Na tumechoka, tutafika. Tutembea. Na kwa mganga kwenyewe kwani hatufiki? Hebu tunafika Malkia. Ni hapa?
Ingia. Ingia. Kinyume nyume. Malkia. Nini kimekuleta kwangu? Keti. Keti chini. Malkia, shida zako nini? Malkia. Malkia, una shida. Una shida kubwa.
Ndio mganga.
Una shida kubwa Malkia.
Ndio mganga.
Unahitaji kuwa mfalme, unahitaji kumiliki vijiji vyote mbili.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Na kabla hujamiliki, uko na kibarua. Uko na kibarua.
Kibarua gani hicho mganga?
Malkia, Malkia, una kibarua ya kwanza.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Una tamaa. Ya kwanza ni tamaa. Na ya pili, kuna kifaa, kuna kifaa kwenye kichwa cha mfalme, kwenye kichwa cha mfalme Komalasi. Unafaa kukitoa, unafaa kukitoa ndio ukuwe malkia wa vijiji viwili.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Katika kijiji cha Mbezi, katika kijiji cha Mbezi kuna mfalme, kuna mfalme na ana bidhaa.
Ndio mganga.
Katika kichwa chake mahali analala kuna kifaa unahitaji kitoa, ndiposa ukuwe malkia wa vijiji vyote viwili.
Ndio mganga. Ndio mganga. Ndio mganga. Sawa mganga.
Umepata?
Sawa. Sasa mganga, nitafanyaje nipate ile vitu? Nitafanyaje ndio nizipate?
Kazi nyepesi sana kwangu.
Ndio mganga.
Mimi ndiye mganga mshauri wa eneo hili.
Ndio mganga.
Naitwa Karu. Naitwa nani?
Karibu.
Karu. Utaondoka, nitakupa kifaa, nitakupa kifaa.
Sawa mganga.
Uhakikishe umekiweka katikati ya miguu yake miwili anapolala.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Nenda nayo, uhakikishe umeiweka katikati ya miguu ya mfalme, kisha utapata nafasi.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Kwa hiyo atalala na utaweza kuichukua hiyo kifaa na utakuwa malkia wa vijiji vyote viwili.
Ndio mganga. Ndio mganga. Ndio mganga.
Nenda kinyume nyume. Ondoka! Ondoka kinyume nyume.